وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا
Falam yuqaddar li dhalik, lakini sikukadiriwa kufanya hivyo. Fakuntu idha kharajtu fi nnas, baada jeshi lishaondoka, asema ikawa nikitoka Madina nikitembea kwa watu, baada khuruji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada kuwa mtume ashatoka na jeshi, asema fatuftu fihim, nikizunguka kwa watu nikiangalia, ahzanani anni la ara illa rajulan maghmusa, nikiangalia sioni isipokuwa mtu ambaye ni mtuhumiwa kwenye dini yake, ni wanafiki wanafiki tu ndio ninazoona sura zao. Rajulan maghmusan alayhi nifaq, naona wanafiki ndio waliobaki Madina, yani wale waumini ninaowajua hawako. Sema kawala nihuzunisha. Au rajulan mimman adhara Allahu min ad-du'afa, ama naona wale madhaifu ambao wameruhusiwa kubaki. Sasa hili kawa la mhuzunisha. Asema walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta balagha Tabuk, na mtume alikuwa yamjua Kaab, hakumtaja mtume mpaka walipofika Tabuk. Faqala, mtume akasema, huwa jalis fil qaum, alipokuwa ameketi na watu, mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ma faala Kaab, Kaab vipi, mbona simuoni, ana nini? Faqala rajulun min bani Salima, katika kabila lake, kwa sababu ni Sulami, rajul katika Bani Salima akasema, ya Rasul Allah, habasahu burdahu wa nadharuhu fi atfi, kilichomzuia ni kujiangalia, kujipenda penda. Hawezi kuja vitani, ajipenda penda, angalia nguo zake mzuri ndio zilizomweka, kujiangalia, kujipamba pamba, huku mvumbi. Akasema maneno haya. Faqala Muadh ibn Jabal, Muadh ibn Jabal akasimama akasema, bi'sa ma qult, ni maovu yalioje maneno uliyosema, maneno mabaya sana. Wallahi ya Rasul Allah, ambia wallahi ya Rasul Allah, ma alimna alayhi illa khaira, hatujui kwa Kaabu isipokuwa khairi, hatujui kipi kilichomzuia, lakini si haya ya kwamba eti kujipenda penda ndio kumemweka, si kweli. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume hakusema kitu, akanyamaza. Qala Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik asema, falamma balaghani annahu tawajjaha qafila, sasa ilipopata habari kwamba sasa watu warudi, hadarani hammi fatafiqtu atadhakkaru alkadhib, ikawa sasa nina hamu, yani na uoga, naanza kufikiria uongo, nimdanganye vipi mtume. Fatafiqtu atadhakkaru alkadhib, kawa nafikiria huu nimdanganye vipi. Waqulu bimadha akhruju min sakhatihi ghada, kesho akifika nitamkwepa vipi na hasira zake, nini mpige chenga, wenyewe sema mpige Kiswahili akubali niwe nimepona. Wasta'antu ala dhalika bikulli dhi ra'yin min ahli, asema nikataka msaada kwa watu wenye rai mzuri, watu wenye fikra mzuri, pia wanisaidie namna ya kumpanga. Yani ajipanga kumzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu aletwa wahi. Sema nikatafuta watu katika jamaa zangu wanisaidie. Falamma qil inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad adalla qadima, nilipoambiwa sasa mtume yuko karibu, sasa hivi yuingia Madina, zaha anni albatil, batili ilinitoka kichwani, sikuwa nafikiria tena kumdanganya. Wa araftu anni lan akhruja minhu abadan fihi, lan akhruja minhu abadan bi shay'in fihi kadhib, fa ajma'tu sidqa, nikajua huyu siwezi kumtoka kwa uongo. Kwa nikaamua mimi nitasema kweli tu, sikuwa na udhuru, nitamwambia ule ukweli wangu. Wa asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qadima, wa kana idha qadima min safar bada'a bil masjid fayarka'u fihi rak'atayn thumma jalasa linnas. Mtume sallam akawa yarudi, na ilikuwa mtume akitoka safarini, kitu cha kwanza kabla ya kwenda nyumbani huja wapi? Msikitini. Mtume alikuwa akitoka safari haingii nyumbani kwanza, yuingia msikitini yuwaswali rakaa mbili.
Akaenda msikitini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali raka mbili kisha akaketi. Falamma fa'ala dhalik, Mtume alipoketi sasa, jaahu almukhallafun, wale walioacha kwenda vitani wengine wingi watu waja wengine wanafiq. Fatafiqu ya'tadhiruna ilayhi wa yahlifuna lahu, wallahi sisi tulikuwa hatuwezi kuja kwa sababu kadha, udhuru, wallahi wallahi wallahi. Wakamwapia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakanu bid'atan wa 80 rajulan, walikuwa watu 80 na kitu. Wakamwapia wakatoa udhuru. Faqabila minhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, sawa, kwa dhahiri yao mmesema hivi, mmeapa, akakubali. Wabayahum wastaghfara lahum, wakaombea msamaha, nendeni. Wawakala sarairahum ila Allah, na yale walioficha akawakilisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mmechukua dhahiri yenu kwamba mulikuwa na udhuru, sawa, nendeni. Ikiwa mna mengine kwenye vifua vyenu, Allah atafanya nini? Atawafedhehi. Fajituhu, asema na mimi nkaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma sallamtu alayhi tabassama tabassuma mughdab, ndipo msalimia Mtume alismaili smile ya mtu mwenye hasira. Sio smile hiyo, sio smile ya kwamba ana furaha, smile ya hasira. Sema akanismailia Mtume, lakini smile ya mtu mwenye hasira. Thumma qala ta'al, kisha Mtume akamwambia Kaab, njoo hapa. Fajitu amshi hatta jalastu baina yadayhi, nkaja paka nkaketi mbele yake. Faqala li, Mtume anasema akaniambia, ma khallafak, kipi kilichokufanya wewe usihudhurie vitani ubaki? Alam takun qad ibta'ta dhahrak, wewe ulikuwa ushanunua mnyama wako uko tayari? Faqultu bala, akaambia kweli nilikuwa nishanunua mnyama. Inni wallahi ya rasul Allah, wallahi Mtume wa Allah, law jalastu inda ghayrika min ahli dunya, lau ungekuwa nimeketi kwa mwingine katika watu wa kidunia dunia, la raaitu an saakhruju min sakhatihi bi'udhr, ningemtoka kwa udhuru wowote, ningejua namna ya kusema. Lakini wallahi, akaambia wallahi laqad u'titu jadala, mimi ni mtu ninapewa ulimi wa kuzungumza, yani kuzungumza najua, na alikuwa ni shair, na wajua na shairi, ukweli za kufanya urongo na urongo akaufanya ukweli. Aambia laqad u'titu jadala, mimi najua kuzungumza, walakini wallah, lakini mimi wallahi nafahamu, laqad alimtu la in haddathtuka al-yawma haditha kadhib tarda bihi anni la yushikanna Allahu an yuskhitaka alayhi, nikikuelezea hadithi nikakupanga na maneno ya uongo ukaniridhia sahihi, najua Allah atateremsha habari unikasirikie. Kwa siwezi kudanganya kwa sababu ateremsha wahi na wewe utajua tu uongo na ukweli. Wala in haddathtuka haditha sidqin, na nikikwambia ule ukweli wenyewe sasa, tajidu alayya fihi, pia najua utanikasirikia. Nikikwambia uongo utateremka wahi kisha utanikasirikia, na nikikwambia ukweli pia najua utanikasirikia. Lakini inni la arju fihi afwa Allah, lakini mimi nataraji kwa haya nitakayosema msamaha wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. La wallah ma kana li min udhrin, moja kwa moja, wallahi sikuwa na udhuru wowote, kwa sina udhuru wa kukhalifu kuja vitani. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anka, na sio kwamba lilikuwa jepesi, ni sikufanya hivyo kwamba ni lepesi, sikuwa na udhur wala halikuwa jambo lepesi kukhalifu kwenye vita, lakini hakuna udhur ambao nitasema ni udhur, hakuna udhur. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, amma hadha faqad sadaqa. Wale wengine Mtume akamwambia amma hadha faqad sadaqa, huyu amesema kweli. Faqum hatta yaqdi Allahu fik, wewe nenda mpaka Allah atakapoteremsha wahi kuhusu jambo lako.